Nuru Okanga arrested kwa kutusi Akothee. Kumbe Akothee hataki mchezo. Wah, mambo imeche.
Akothee nimeona ni mwanamke mwingine mpumbavu sana na ni malaya. Mtoto akiingia online anakutana na suruali na matako imekaa kama chapati imeungua. Hiyo ni nini hiyo Akothee anaonyesha? Matako mzee ni nyeusi amejipaka ati ikue brown. Ndio maana anaolewa kama umbwa. Anaolewa hapa kesho, kesho kutwa anaolewa hapa.
Okanga amekujiwa. Nilimwambia Okanga. Okanga wachana huyu msichana anaitwa Akothee huyu boss lady. Huyu si politician, mtu anaweza mtusi tu na ananyamaze. Huyu mama atakuweka ndani. Hiyo siku alikuwa anataka kupiga hiyo clip, nilimwambia Okanga, hizi vitu wachana naye. Akothee anajua the reason why anavaa hivyo. Na anajua the reason why vile alisema navaa kulingana na mahali anaenda na kulingana na weather. Unaona? Yeye mwenyewe pia anajua kuna watoto wakubwa. Sasa wewe huwezi kumcontrol because kwanza huyu ni mtu ako na pesa zake na ni mtu ameshaona vitu mingi than you. Umeona? Okanga sasa hivi ameenda na Okanga. Okanga analialia kama mtoto mdogo, wanaenda na yeye. Sasa saa hii umejua ni pesa ndio inafanya kazi. Eh? Sasa Okanga anabeba msalaba yake. Wale watu walikuwa wanamwambia, "Oh, Okanga umefanya vizuri." Kumwambia Akothee kweli. Simama na Okanga basi sahi. Mimi nilimwambia Nuru Okanga, Okanga wewe ni best yangu. Hii clip usipige. Ndio hiyo. Watu wa media wakakuja wakamdanganya tena akuje. Akasema ati Akothee haja respect watu, haja respect watoto wake, haja respect Indah because Indah alifanya harusi juzi juzi. Haya. Sasa oneni. Nilimwambia Akothee atakushika, Okanga Akothee atakuweka ndani. Ataenda kula maragwe. Nani atamtoa? Nani anatoa sasa Okanga? Akothee anamweka ndani. Na umejua Akothee anaweza kumpeleka hata Mombasa huko. Simona Tewa huko. Anga King'ong'o huko Nyeri. Ama Wakesi huko Diaga. Huko Muudini huko Kisumu ama Nyeri. Because anajua hapa Nairobi Okanga atapata pesa ya kwenda na Australia. Eh? Nilimwambia Okanga, sikia maneno yangu, akakata. Sasa lewi hatujui. Though mimi najua tu Akothee ndiye ameenda na yeye, hiyo ndio uzuri. Wamekuja wakamwambia sasa wewe clip yako ndio inakuweka ndani, clip ndio hii. Hii ni boss lady ndiye ameleta hizo maneno. Okanga ameshikwa huko nyuma. Sasa wale mafans wale walikuwa na support Okanga. Sijui nani, mimi nitaenda tu kumtembelea, lakini nilimwambia Okanga Akothee si politician. Huyu ni huyu msichana ama huyu mama anakasirikanga haraka na mjua namuonanga tu vile ana deal na watu. Kama mfanyakazi wake ndiye kesi naye, what about Okanga Nuru? Okanga wewe si hata kabila ya Akothee, hata kuonea huruma. Wewe ukienda kuongea na yeye, utaongea na yeye ukiongea Kiswahili.
Sheria.
Na hiyo sahi pesa ndio inafanya kazi. Okanga na hii serikali bwana, vile tunapiganga. Okanga Akothee atakuweka utakula maragwe ndugu yangu, ukitoka huko hautapata hata ndevu moja. Utatoka huko ndio anze tu mambo ya kanisa, hakuna kitu kingine. Hiyo ndiyo breaking news ya saa hii. Okanga Akothee ameenda na yeye, anawekwa ndani. Hivyo hivyo tu. Respect lazima idumu. Walisema hivyo, respect lazima.
Nataka niongeleshe Akothee. Akothee nimeona ni mwanamke mwingine mpumbavu sana na ni malaya. Na sina aibu ya kusema Akothee ni malaya. Priscilla apewe heshima yake. Priscilla amefanya harusi juzi, hata mwaka haijaisha. Huwezi ingia kwa sherehe ya mtu na suruali peke yake. Kwani sisi mabibi zetu hawana masuruali? Nataka niambie Akothee, hiyo matako yako inakaa kama nduma imeoza, ficha. Akothee ako na watoto wakubwa sana na Akothee ako na wajukuu. Huwezi ingia kwa live kama hajaambiwa. Mimi namwambia kama Nuru Okanga, na akiona ni ngumu, nimemuita malaya, akuja anishika anipeleke kotini, alafu akuje kotini venye alikuwa amevaa, na hata asipokuja hivyo watoe zile clip venye alikuwa amevaa.
Suruali peke yake unaingia aje kwa life ya watu? Na Wakenya walikuwa wanaochi hiyo vitu, watoto wanaochi hizo vitu. Mimi nimeingia kwa nyumba, mtoto wangu akaniuliza huyu ni nani, hii ni nini huyu mtu amevaa? Anaonyesha nini watu? Hata kama aheshimu watoto wake, aheshimu watoto wetu, kwa sababu saa hii watoto wanakaa online. Mtoto akiingia online anakutana na suruali na matako imekaa kama chapati imeungua. Hiyo ni nini hiyo Akothee anaonyesha? Matako mzena ni nyeusi, amejipaka ati ikuwe brown. Ndio maana anaolewa kama umbwa, anaolewa hapa kesho, kesho kutwa anaolewa. Mtu mmoja ametolewa mahari na wanaume 10. Kwa kimila ya Waluhya, mwanaume mmoja akishatoa mahari, wazazi hawawezi ruhusu ng'ombe zingine ziingie kwa hiyo boma. Iwezekani. Sijui huku Nyanza wanatreat aje wasichana. Mluhya kamili, sisi kama Waluhya, bibi yangu nimemtolea mahari. Bibi yangu huyo tukiachana, hata akienda aolewe kwingine, huyo mwanamume mwenye amemuoa hawawezi ruhusu ng'ombe zipigwe ziingie kwa ile boma. Akothee amepatianwa mahari na wanaume karibu 10. Ndio maana hana adabu. Akothee, kuwa na respect, hata kama uheshimu watoto wako, heshimu wa mama. Anaibisha wa mama. Na hata sio suruali ya kala mzuri. Ile suruali ya Akothee sijui aliokota wapi akavaa. Na jacket mimi na Akothee, na nataka niambie Priscinda, uambie mabodyguard wako ukiwa kwa sherehe, waangalie mtu amevaa namna gani. Si mtu kuja kutuonyesha hapa matako imekaa kama chapati imekaa kwa karai siku 3 imeniala. Akothee, heshimu wa Kenya. Hata wewe uliona hiyo kitu ni mzuri. Anaibisha wa Kenya. Akothee, pull up your socks. Wacha umalaya. Priscinda hawezi kukuoa hata kama uko na pesa. Hiyo ni pesa yako yenye unaibianga wanaume wakitoa mahari, unaenda unakaa huko miezi 3, unasema mgawane mahali, mnataka kuachana. Hiyo ujinga, hiyo upumbavu Akothee, hiyo upumbavu. Hiyo mataka yako inakaa kama shindano hiyo. Mimi naongea kama mzazi, na mimi naongea kulingana venye mtoto wangu ameniuliza swali. Sababu saa hii ukienda kwa nyumba watoto wako online. Saa hii TV ziko za online. Mimi kwa nyumba yangu kuna ile TV iko YouTube, watoto wanaingia kule. Hata saa zingine najilimit kuongea kwa sababu mtoto ataniuliza hapa, baba uliongea vibaya. Wanani correct. But ukipatana mtu kama Akothee ako na wajukuu na Akothee ako na miaka 59 na ajielewi, Akothee, Akothee, kama hujakula na wanaume hujatoseka, ukuje nikutengenezee chupa, nikukule na chupa, kwa sababu wewe hujaridhika na hao wanaume wamekukula. Umekuliwa vya kutosha, enda ukae chini, uachie watoto wako nafasi. Na kama hujatosheka, nitaenda unajua ile chupa ya mzinga, hiyo ni ndio nitakukula nayo, kwa sababu uridhiki na wanaume na sikuogopi. Na ukiona ni ngumu, fanya venye unaweza fanya. Uwezi aibisha Kenya hivyo, unaingia kwa stage na suruali tupu. Malaya wewe. Kama under arrest me stupid, kumbavu.
Asante. Kwa majina naitwa Kevin Wekesa. Naishi hapa karibu.